PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Tarehe 11 Disemba 2021 ni Simba dhidi ya Yanga katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Huyu ni Zaidi Juma Nyinyigwa, mkazi wa Kigoma, kiboko ya Manara na Mzee Mpili Muha ni Kiko wa Kigoma, akiwa mkoani Dodoma. Safari yake ya kutoka Kigoma mnamo Novemba 17 na leo Disemba 1 imemfikisha makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania, akiisaka safari ya kuelekea Dar es Salaam. Ameanza safari hiyo akizikata kilomita 60 kwa siku, na leo amezungumza mengi juu ya safari yake, na si safari yake ya kwanza hii, ni safari yake ya tatu kuelekea mchezo kati ya Simba na Yanga. Kabla ya hapo ameshafanya safari nyingi za timu ya taifa. Kubwa zaidi ni mwaka 2010 ambapo alitembea mpaka Dar es Salaam katika mchezo wa Taifa Star dhidi ya Brazil.
Safari yangu mimi imeanzia Kigoma. Kwa majina naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Ikikoko ni Tambwe, rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia. Kama yupo mwingine huyo ajue kabisa kwamba na rais wake ambaye anamiliki ndio mimi hapa mnyama.
Mukoko ni tambe manake nini?
Muha ni Kikoko manake Muha ni mnyama. Ikikoko ni Tambwe manake mnyama ni Simba. Na Simba ndio mimi hapa.
Safari ya kutoka Kigoma mpaka hapa umeanza lini?
Safari kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam imeanza tarehe 17 mwezi wa 11. Leo tuna tarehe 1 mwezi wa 12 na siku 15 mpaka kuingia hapa Dodoma. East Zoo kwa kina Mo Central Zone au sio, kina Mangwea, si ndio wanatokea pande hizi? Nawakilisha hapa K-Town people.
Unaelekea katika mchezo wa tarehe 11 dhidi ya Young Africans. Hii inakuwa ni safari yako ya ngapi kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans?
Safari ni safari nyingi sana nishawahi kuzifanya, lakini kwa Simba na Yanga hii ni safari yangu ya tatu kwenda Dar es Salaam kutoka Kigoma, na lengo kuu ni happy birthday. Maana mimi katika maisha ya kuzaliwa nilizaliwa siku ya dabi ya Simba na Yanga. Miaka hiyo ya 80 Yanga alikufa goli 6 aliponiambia mzee wangu, baba yangu mzazi. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu asilimia kubwa nimeishi sana Dar es Salaam na nimesoma hapa Dodoma, hapo maili 2 nimekulia kwa shangazi yangu. Baada ya kutoka kwa shangazi yangu nikaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natokea uwanjani na maisha yangu ndani ya wiki starehe yangu ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo baada ya kurudisha makazi Kigoma nikajitengea kwamba takuwa na tua yangu kila baada ya mechi ya Simba na Yanga napandisha Dar es Salaam, angalau niwe napata hata mechi mbili kwa mwaka, kwa sababu uwezo wa kupanda kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kufuatilia mechi kila baada ya wiki, hayo ni maisha mengine, labda mzee Mondo anaweza na watu wengine.
Zilizopita tulikuwa naye jijini Dodoma akituambia alikuwa anazikata kilomita 60 kwa siku kuitafuta dabi ya Kariakoo. Alianza safari yake Novemba 17 akitokea Kigoma akapita Dodoma, na siku ya leo hapa tuko naye jijini Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo. E bwana, mwamba kweli amefanikiwa kufika. Hongera kwanza mzee wangu.
Asante, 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 asante.
Safari kwanza kwa ujumla imekuwaje? Kwanza tuichukue kutokea Kigoma ile tarehe 17 na mpaka siku hii ya leo.
Safari iko poa kwa sababu safari ilikuwa inamezuka kama hivyo tulivyokuwa tunahitaji kufika katika wakati sahihi, tumefika Dar es Salaam katika wakati sahihi.
O, jambo umeliwahi.
Jambo nimeliwahi toka jana, niko mjini Dar es Salaam Kariakoo. Kesho kama kawaida tunakutana kwa Mkapa.
Tunaenda kumalizana, maana kelele zimezidi mjini.
Mara mwisho tulipokutana tulizungumza zaidi kuhusiana na safari yako. Sasa leo tuzungumzie kidogo na mchezo nao. Siku ya kesho ndio jambo ambalo limekufanya utembee kwa miguu kwa muda mrefu. Ulizungumza mara ya mwisho kwamba umesafiri safari zako mbili ambazo umezifanya zote kutokea Kigoma au kuwahi kupata matokeo. Sasa kuelekea mchezo wa kesho, taswira gani ambayo uko nayo?
Taswira ambayo niko nayo kwa mchezo wa kesho ni taswira ambayo sisi kama wana Simba na timu nzima na kamati tuko vizuri, tushajipanga. Na isitoshe Kigoma tumekuja, kama mimi nimekuja kwa miguu kutoka Kigoma, baadhi ya mashabiki kutoka Kigoma wamekuja, kuna behewa tatu zimeingia hapa Dar es Salaam, kitu ambacho kilikuwa sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kiufupi, kesho watani wanatuachia pointi zetu tatu, ndizo tunazozihitaji, hakuna kingine.
Vipi kile kibuyu kile cha babu kinafanya kazi nyingine, maana hauko nacho leo?
Kibuyu. Kibuyu mimi niko nacho na natembea nacho, siwezi kukaa nacho mbali kwa sababu kinahitajika. Na wazee wanakihitaji kirudi Kigoma kikatulie, kifanye kazi. Ninacho kiko hapa. Janja, leta mzigo huo. Watu waone mzigo. Nataka waone mzigo wa Tanzania na wana Uhondo TV, au sio? Si unakiulizia hichi?
Bwana, mimi nilijua tayari labda umeshakiwasilisha au kuna mambo mengine yameenda kuendelea.
Mzigo tayari ushawasilishwa. Yaani huu ni kama mkoba tu wa kubebea mazagazaga. Mzigo ushawasilishwa. Kiufupi tu, kesho mapema sana watu watokee uwanjani, pointi tatu tunachukua kama kawaida. Wana Kigoma tumeshavamia mji, tuko mjini hapa kama unavyoona, hii vibe iko hapa yote nyuma ni watoto wa Kigoma hao. Wote wapo Kariakoo hapa kwa ajili ya dabi hii.
Kwa ulivyowasilisha wazee wenyewe wamesemaje? Wazee wamezungumziaje?
Wazee, si tushamaliza kazi, wana Kigoma tokea Kigoma tushamaliza kazi. Ndio maana mimi nikapewa jukumu la kubeba mzigo na kuuleta kwa miguu bila kutumia usafiri wa aina yoyote. Nimesurvive njiani, Fazalodi mwenyewe siku 23 nimeingia Dar es Salaam Kariakoo. Wenzangu wamekuja nyuma na behewa watatu, ndio kama unaona baadhi yao hawa hapa waliotokea hapa, wengine wako katika majukumu ya kutembelea ndugu na jamaa, ila kesho kama kawaida tunakutana kwa Mkapa, tunaua mtu.
Kwa kesho kocha Pablo Franco ameonekana kuwa na kikosi ambacho kinabadilika mara kwa mara kwa michezo yake mitatu ambayo imepita. Wewe kwa kesho unasema unaonaje Simba wataenda kuanza na kikosi cha namna gani? Kuanzia wachezaji wale 11 ambao unaweza ukasema hawa wanaweza wakacheza mchezo wa kesho.
Kwa wachezaji wako wengi wa kucheza kiufupi, kwa sababu kama nilivyokuambia sisi tayari tumeshaitaka hii mechi na hii mechi ni ya kwetu sisi, pointi tatu ni za kwetu, tunahitaji tukae pale juu. Hakuna mtu ambaye atakayetuzuia sisi tusikae pale juu, sababu tunahitaji tukae pale juu, ndio tulipozoea sisi. Kikosi kesho kama kawaida pale Meddie Kagere atasimama pembeni, atatulia nani Dilunga na mtoto wa kumuita nani huyu wakili msomi kama kawaida. Pale katikati Mzamiru Yassin atasimama pale na Mkude kama kawaida. Sawa, ukija nyuma huku kuna Pasco Wawa au sio? Kuna Onyango, kuna Shabalala atasimama na huyu mtoto nani Enonga.
Na golini anamaliza.
Kama kawaida mzee Manula. Mjomba, angalia mjomba. Auoni maiki? Vipi? Angalia mjomba, sisi tuko kwenye show hapa.
Kwa hao ndio ambao wanaenda kumnyamazisha mwananchi kesho. Ukizungumzia maandalizi labda ya jumla sasa, wewe na wazee namna ambavyo wamesema kuelekea huo mchezo, namna ambavyo wamefanya mambo yao. Wazee wametoa ahadi gani hao?
Wazee, ndio kama hivyo nilivyokuambia kwamba bewa tatu zimeshaingia mjini hapa na kuna baadhi ya wazee na blaza huyo hapa. Blaza njoo njoo. Sogea sogea sogea. Unamwona blaza naye amtoka Kigoma huyo.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na Na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.